Sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Somo letu tunaenda kuangalia somo letu nasema kukamata majira na nyakati. Kukamata majira na nyakati, mwanzo mpya. Lakini tunaona kipengele cha tunapokea ujazo mtimilifu katika Roho Mtakatifu. Kukamata majira, kukamata nyakati na majira ya mwanzo mpya kwa kiasi cha kupokea ujazo mtimilifu katika Roho Mtakatifu. Sema amen. Andiko letu la msingi ni Isaya, kitabu cha Isaya sura ya 43, kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa 18 hadi 19. Biblia inasema, msiyakumbuke mambo ya kwanza, msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu analiambia kanisa kupitia nabii Isaya, anawaambia msiyakumbuke mambo ya zamani. Wako watu watumishi wa leo. Roho Mtakatifu alizungumza na nabii Isaya, lakini leo hata sasa kuna watu wamekombolewa na damu ya Yesu, wameokolewa, wanakumbuka mambo ya zamani, wanakaa kwenye mambo ya zamani. Lakini neno la Mungu asubuhi ya leo linatuonya, linasema msiyakumbuke mambo ya kwanza. Ulipojikwaa ukaanguka usikumbuke. Uliposhindwa usikumbuke. Kwa sababu gani? Anasema pia msiyatafakari. Kila wakati unatafakari anguko lako, kila wakati unatafakari ulivyoshindwa. Ulishasamehewa dhambi yako. Ulikuwa ni binti ukatenda dhambi, ukapata mimba, ukaitoa. Ulikuwa ni mtu mla rushwa, ukala rushwa. Sasa umeshaokoka, unakaa unatafakari. Shetani anakuletea kumbukumbu ya mabaya yaliyopita. Unasema mimi labda Mungu hajanisamehe ile mimba niliyotoa. Ukikutana na injili inayosema wewe uliyetoa mimba huwezi kuingia mbinguni, sasa unaanza kujihukumu. Roho ya mashtaka na hukumu kutoka kwa shetani inakuingia. Lakini leo asubuhi ya leo Roho Mtakatifu anatuonya usiyakumbuke mambo ya zamani. Usitafakari mambo hayo. Anasema tazama, ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Mungu wetu ni mwingi wa rehema. Akikusamehe hawezi kukumbuka dhambi. Akikusamehe hawezi kukumbuka dhambi. Anasema kama dhambi zako kama ilivyo mashariki na magharibi zilivyo mbali, ndivyo nilivyotupa dhambi zako mbali. Kwa hiyo usiyatafakari mambo ya zamani, wala usiyatafakari. Kwa sababu gani? Bwana anasema tazama, nitatenda jambo jipya. Anasema nitachipua jambo jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia jangwani. Maana yake mahali pakavu. Jangwani ni sehemu ambako hamna mti, hakuna maji, ni sehemu kavu ambako huwezi kuona majibu, huwezi kuona faraja. Lakini Mungu ni mwaminifu ambaye anatengeneza njia jangwani, anatengeneza mito itokee jangwani, na anatoa chemichemi ya maji jangwani, na bado pia anayafanya yale maji yatiririke. Ndivyo atakavyofanya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yatachipukaje? Ni kwa njia ya maombi. Amen. Ni kwa njia ya maombi. Zaburi 11 mstari wa 2. Kitabu cha Zaburi sura ya 11 mstari wa 2. Anasema maana tazama, wasio haki wanaupinda uta, wanaitia mishale yao katikati ya upinde, ili Kuwapiga gizani wanyofu wa moyo. Daudi alikuwa ni mtumishi wa Mungu aliyejaa maombi muda wote. Maisha yake yalijaa maombi. Hata alipotenda dhambi, Mungu alimsamehe kwa sababu alikuwa ni mwepesi wa kupiga magoti na kuomba msamaha. Kwa hiyo anasema watesi, maana tazama wasio haki, mshale wakuwa wanapiga, wanampiga, manake maneno, mshale wa maneno wanapiga, lakini wanamwambia watu kimbia kama ndege. Kusoma ile Zaburi 11 mstari wa kwanza mpaka wa 5, anamwambia kwamba ukimbie kama ndege, kimbia. Anakataa, anawaambia kwamba misingi ikiharibika mwenye haki afanye nini? Mstari wa 3 anasema msingi ikiharibika mwenye haki afanye nini? Maana yake wanamshawishi akimbie mbele ya maadui, kama wanavyokushawishi ukimbie kanisani kwa sababu umesikia maneno, kwa sababu umesikia watu wakikubeza, umesikia watu wakikusengenya, unataka kukimbia. Wanamwambia kimbia. Daudi anasema misingi ikiharibika mwenye haki afanye nini? Msingi wa maombi umeharibika, mwenye haki afanye nini? Anasema tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Daudi mtumishi wa Mungu sasa anatambua kama misingi ya utoaji, kutegemeza kazi ya Mungu, msingi wa maombi, msingi wa upendo, msingi wa kusamehe, mwenye haki afanye nini? Hakuna msamaha tena, hakuna furaha tena, afanye nini? Anasema msingi ikiharibika mwenye haki afanye nini? Leo tunapata andiko jipya kwamba Bwana anaenda kufanya jambo jipya. Usiyakumbuke mambo ya zamani. Kwanza huyo mtu umekutana naye kanisani, huyo mtu umekutana naye ofisini kwako, kwani uache kazi kwa sababu ya kazi? Yeye alitoka Mbeya, wewe umetoka Arusha, kwani mkimbie? Yeye ametoka Mwanza, wewe umetoka Kilimanjaro, kwani mkimbie? Usiyatafakari mambo ya zamani. Yeye ni Bwana wa vita anayetetea watu wake. Maombi ni msingi wa kila huduma. Maombi ni msingi wa kila huduma. Huwezi kufanya huduma yoyote bila maombi. Huwezi kufanya kazi, huwezi kumiliki ndoa bila maombi. Huwezi kusimamia watoto bila maombi. Huwezi kufanya biashara inayoendelea bila maombi, hata kama ungekuwa ni mtaalamu wa matangazo. Wako wataalamu wanaoweza kuweka giza kwenye biashara. Wao usiku wanazunguka biashara yako, wao wanazunguka maisha yako, wao wanazunguka, lakini msingi wa maombi unabomoa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni huduma. Atakayegundua ukweli au atakayegundua siri hii atakuwa na ushindi mkubwa katika maisha yake yote ya kihuduma. Maombi ni huduma. Bwana Yesu asifiwe. Nilipogundua siri hii sikufanya utani. Maombi ni huduma. Kwamba kumbe maombi ndiyo kila kitu. Ikiwa Yesu mwenyewe aliyekuwa mwana wa Mungu kila wakati alipanda kwenye mlima, aliomba, alikesha, alilala mlima Mizeituni akiomba, wewe je, ambayo ni mti mkavu, utaishije? Kwa hiyo mtu aliyegundua siri hii ya maombi kwamba maombi ni huduma, atakayegundua ukweli na atakayegundua siri hii hatafanya utani. Kila wakati anakumbatia, kila wakati ni kuomba. Akienda ofisini atatawala kiti, atamiliki kiti, ataomba kukikamata kiti. Hakuna mtu mwingine atakayemsukuma, kwa sababu siri ya ushindi Mungu ameambatanisha na maombi. Hatuna njia nyingine. Maombi na sadaka yanageuza hali. Utakuwa mtoaji sawa, ni vizuri na tukamtolea Mungu, kwa sababu ndio njia Mungu aliyochagua kukutana na watu wake. Ndio Mungu ambaye amesema tukienda mbinguni tutaikuta sadaka. Tutakuta sema mahali popote sadaka za mtu zilipo ndipo na roho yake itakapokuwa. Lakini je, unasindikiza sadaka yako kwa maombi? Ukiomba ukiwa binti, haitaishia hapo, utaolewa, utaombea ndoa. Utaombea ndoa, ukimaliza ndoa, jaribu la ndoa inaingia, unaanza maombi. Halafu utapata mtoto, jaribu la mtoto linaanza kuingia, unahitaji maombi. Ukimaliza mtoto, kitoto kimekuwa kinaenda shule, kinahitaji maombi. Ukimaliza kwamba mtoto ameenda shule, yuko pale amekuwa anaenda chuo kikuu, anaanza kazi, atahitaji maombi. Katahitaji kuolewa au kuoa, katahitaji maombi. Mama wewe au baba, maombi yako hatakoma.
Ni kizazi mpaka kizazi, mpaka tutakapoondoka hapa duniani. Kwa sababu kila wakati tunaomba, kila wakati tunaomba ili tuweze kushinda. Kwa hiyo aliyegundua siri hii ya maombi, hakika yeye ana maisha ya ushindi katika maisha yake yote, na anashinda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bila maombi tabia za asili zitazaliwa. Kwa sababu maombi ndiyo karakana ya kututengeneza, ndio garage. Ndio garage tunayokutana nayo, tutapata mapembe. Wakati mwingine hata sisi au unaweza kujikuta tabia ya asili inazaliwa tena, kwa sababu unapoendelea na maombi, Roho Mtakatifu au roho yako inachukua nafasi. Ukiacha maombi, mwili unachukua nafasi. Na Biblia inasema roho na mwili vinashindana. Maana yake mwili ukishiba sana, roho inadhoofika. Maana yake nafsi inakaa katikati. Nafsi ni ndumi ya kuwili. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi ni ndumi ya kuwili. Mwili ukishiba sana mambo ya mwilini, unahamia kwenye mwili. Utaanza kutamani, utaanza kusema uongo, chuki zitazaliwa, uongo na masengenyo yatazaliwa, kubeza watumishi kutazaliwa. Utaanza kuona hapa sawa pakufai, sio saizi yako, hawa watu ni waongo, sitaki, sio saizi yangu. Utaanza kuongea maneno magumu na mambo mengi na kutoka kumtolea Mungu kwa uaminifu. Lakini roho ikishiba, tayari nafsi inafuata. Utaanza kumwadhimisha Bwana, utakuwa mwaminifu, utaanza kuona macho ya rohoni atafunguka, utaanza kuona kazi ya Mungu inavyoendelea mahali hapa. Utaletewa mapepo ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho wanaojipanga kushambulia kazi ya Mungu ya mahali hapa. Utaletewa vikosi vya majeshi ya pepo wabaya. We kazi yako ni kuomba, kuharibu na kuangamiza, kwa sababu wewe ni wakili wa siri za Mungu. Unaonaje ukiwa na kesi halafu kamkabidhi wakili ambaye hawajibiki, hafiki mahakamani? Utasema huyu wakili hafai, huyu wakili hafai, utambadilisha. Lakini Mungu akatuwekea muhuri, alama kwamba sisi ni mawakili wa siri zake. Anatuonyesha mambo makubwa magumu tusiyoyajua, yani kwa ajili ya watoto wetu, iwe ni kwa ajili ya familia yetu, iwe ni kwa ajili ya kanisa la Mungu. Utaletewa. Kazi yako ni kuharibu, kazi yako ni kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa tunasema kwamba mtu aliyegundua siri hii hakika anapata ujazo mtimilifu, anapata nguvu mpya. Wakati wote utazaa matunda makubwa. Huyu muombaji ambaye maombi ni huduma atapata matunda makubwa. Yale magumu ambayo ulikuwa huyashiki utaanza kuyashika. Ulikuja ukiwa house girl au msichana wa kazi, umeingia Dar es Salaam, unaishi kwa mtu, unapata shilingi 30,000, natolea mfano, au ni kijana wa kazi, unapata shilingi 30,000 na maombi unasema ya Mungu ni shilingi 3,000. Mungu anaangalia wingi wa fedha, anaangalia uaminifu wa mtu, kwa sababu fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, dunia na vitu vijazavyo ni mali yake, ila yeye ametupa ili tumheshimu, kumrudishia. Kwa ataangalia ataona 3,000, yule binti atabaki na shilingi 27,000. Pamoja na kwamba ni 27,000 ataikumbatia, atamwomba Mungu. Anasema nyumbani mwa Mungu kuna huduma ya ujenzi, nitatoa 1,000. Kuna ngazi, nitatoa 1,000. Kuna sadaka za hiari, nitatoa 1,000. Anabaki na 25,000. Huyo binti anaendelea kumwomba Mungu, anaendelea kumwomba Mungu. Halafu anasema nitakula shilingi 5,000, 5,000, 20,000 iliyobaki nitaweka akiba. 10,000 nitatumia wazazi, 10,000 nitatunza akiba yangu. Huyu binti muangalie miaka 5. Mungu atachipua kibali mbele zake. Atasababisha sura yake kuchanua, atasababisha sura yake kuanza kupendeza. Utamuona anapata shilingi 30,000 lakini anaanza kupendeza kuliko mama mwenye nyumba. Anaanza kuchanua kwa sababu amekula na Mungu, amekaa kwenye maombi, anaanza kuchanua na pendeza. Ghafla nuru yake inapambazuka kama asubuhi. Ataamuru baraka. Mungu anasema nitaiamuru baraka itakuja kwako. Analeta wageni leo na wageni nyumbani, anakuja mkurugenzi kuja kutembelea nyumbani kwako na ndugu zake na watoto wake. Hajaoa, anasema he, huyu binti mimi nimempenda, unaonaje mama nimuoe?
Tayari anarudi nyumbani na mme wake wanaendesha Land Cruiser, anaenda na watoto wake kwa sababu alikula na Mungu. Alikula na Mungu. Nimetolea mfano wa binti mdogo mfanyakazi ambaye hana elimu wala hana hata degree wala hana ni darasa la 7 tu, lakini akimheshimu Mungu na maombi, huduma ya maombi kizaliwa ndani yake, anaanza kupata matunda makubwa makubwa. Baadaye moyo wa mmeo humwamini, anaanza kumfungulia mradi. Utasikia fanya biashara, mfungulia duka la jumla, anaanza kustawi, anasimamia ujenzi. Baada ya miaka 10 sio yule wasichana wa kazi. Anasema usiyakumbuke mambo ya zamani. Hebu tupungiane mkono hewani. Amen. Anasema maombi ni huduma. Atakayegundua ukweli au atakayegundua siri hii atakuwa na ushindi mkubwa katika maisha yake yote kihuduma, na wakati wote atazaa matunda yanayodumu. Anasema hakuna maisha baada ya kifo. Wale watenda dhambi wanasema kwamba hakuna hukumu baada ya kifo. Wale wengine mwili umeshachukua nafasi, lakini wewe muombaji utaanza kujua baada ya kifo ni hukumu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kwa ndani mwa maombi tunapokea udhihirisho wa imani. Ndani mwa maombi ambayo ni ya kukamata nyakati na majira, mwanzo mpya, tunapata udhihirisho wa imani. Maana yake ni nini? Unapoanza leo, nitafunga na kuomba, Mungu anafungulia mlango wa uimbaji kwenda au kusoma na kusoma au kuanza kujenga nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Unapoanza leo kufunga, leo nitafunga na kuomba, Mungu anafungulia mlango wa kuimba au kwenda kusoma nje ya nchi, kujenga nyumba na kadhaa wa kadhaa. Unaomba imani kubwa katika maisha yetu. Maana yake ndani mwa maombi tunaumba mambo mapya. Inajengeka imani. Bwana Yesu asifiwe. Inajengeka imani. Naye imani inaleta udhihirisho wa Roho Mtakatifu. Maana yake ni nini? Ninapoumba jambo jipya, ninaumba, namuombea mtoto wangu. Baba Mungu, katika jina la Yesu, namuinua Tunu. Niko kwenye ibada. Awe tunu mbele za watu, apate kibali mbele za walimu, akipita kwa wanafunzi awe tunu, atakapokwenda kwa wazazi wake awe tunu, mbele ya wanafunzi wake awe tunu. Ninayaumba kwa imani, yanafinyangwa, yanakuwa dhahiri, anaanza kuwa tunu mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe. Ninamkamata, nasema namuombea Kezia, namzingira na ukingo wa moto. Anapoongezeka kimo, Mungu akupendezeshe pamoja na wanadamu, asipatwe na mabaya, akutumikie wewe pamoja na watu wake. Mungu mkumbuke, mstawishe. Ghafla kwenye maombi inaumbika, inazaliwa imani, yanakuwa ni dhahiri, yanatokea mara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tumesema unapoomba au unapofanya maombi, maana yake inatokea, inaleta udhihirisho wa imani. Maombi, ndani mwa maombi tunapokea udhihirisho wa imani. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Hata Yesu mwenyewe aliuendea msalaba kwa maombi. Alipouendea msalaba, kabla hajafika kwenye msalaba, alijenga msingi wake kwenye maombi. Kila wakati aliomba. Sema amen. Lakini hatutahitaji kuomba peke yetu, tutamhitaji Roho Mtakatifu. Nikawa naongea na rafiki yangu mmoja, tunaomba naye kila wakati. Nikasema ni kweli tunaye nguvu ya Mungu, tunayo neno la Mungu, sawa. Tunayo tuna neno la Mungu, sawa. Tuna jina la Yesu, sawa. Lakini kwa nini Yesu anasema msiondoke mpaka mtakapovikwa nguvu? Maana yake maombi yaliyoambatana na kumtegemea Roho Mtakatifu yanaleta mlipuko wa kiroho. Sema amen. Roho Mtakatifu ni muombezi. Tunapoomba Roho Mtakatifu anatubebea taabu zetu. Kusoma kwenye Warumi 8:26 hadi 28. Anasema kadhalika sisi hatujui kuomba ipasavyo, yeye hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamka. Inakuweje mchungaji wako anatangaza maombi siku tatu? Ninajua kweli huko kazini.
Umekuwa kazini Ijumaa, sawa, tunakubaliana wewe kwa sababu Jumamosi ni mkuu wa idara, hutaweza. Ilikuwaje Jumamosi ichuje usije kwenye gari lako ukaweka nguo? Mbona kwenye msiba unafungasha nguo unaenda kulala kwenye msiba? Umeheshimu msiba kuliko kuheshimu maombi. Unajikaanga mwenyewe. Aliyeomba ameomba, ambaye hajaomba hajaomba. Lazima utamshangaa tu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaagiza, anasema katika kitabu cha Luka 24 mstari wa 49, Luka 24 mstari wa 49 anasema, tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Yesu anawakatalia wanafunzi wasitoke, wakae kwenye yani wakae mjini, wasitoke kwenye nyumba. Anasema nitamuomba Baba atawaletea msaidizi, mtapokea uwezo kutoka juu. Katika maombi, ndani mwa maombi, katika huduma ya maombi, tunapoomba tunapokea uwezo kutoka juu. Sema amen. Ndipo unayashinda yale yaliyokuwa yanakushinda. Unayaona kabla hayajatokea. Anakuonyesha siri ya mambo yanaenda kutokea. Anakuonyesha mambo yanaweza kuendelea. Ndipo unapoweza kukamata majira na nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Sitasahau baba mmoja. Alikuwa ni mzee wa kanisa. Leo hayupo, amehamia Dodoma. Yule mzee wa kanisa alikuwa ni mtu mkubwa kidogo ofisini, alikuwa ni dereva. Anamwendesha mkurugenzi wa taasisi ya serikali ambayo ni nyeti. Yule baba alikuwa anampenda Mungu sana. Lakini kuna siri ndani mwa maombi. Ijumaa, Jumamosi yuko kanisani anaomba. Wenzake alipofika mwezi wa 12 wakapeana taarifa. Wakaenda Tanga kwa fundi. Wanatafuta kiti chake, wanatafuta meza yake. Hawakwenda mikono mitupu, wakachanga sadaka. Huu ni ushuhuda baada ya ushindi, wakaja kumwambia. Maana yake ni nini? Wanaenda kwa fundi, wamfunga ile mtu kiti chake atoke ili waendeshe wao, kwa sababu kuna marupurupu. Yule baba alikuwa akisafiri, akienda Mbeya analeta na vigunia cha mchele. Akienda wapi anakuja na mkungu wa ndizi. Akienda Singida anakuja na mafuta. Anamletea Mungu mafuta. Hakutuletea sisi, sisi ni watumishi wake. Tulipokea kwa niaba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikasema Mungu, nataka niangalie mwisho wake, kwa sababu umesema kila atakaye kutumikia utamheshimu, kwenye kazi yake mheshimu. Akafanya hivyo siku wa kadha wa kadha, lakini baadaye walivyoenda, ilipofika mwezi wa 12 hakujua wenzake kama wameenda kwa fundi. Yeye alipofika mwezi wa 12 akaona watu wanaenda Moshi, wanaenda huku na huku, na yeye akachukua mshahara wake akasema, na mimi kazi yangu naiweka wakfu, ili napoanza Januari nianze na Bwana. Ofisi yangu naiweka wakfu, asija kaikalia mtu mwingine. Hakujua. Roho Mtakatifu hutujulisha, atakuhimiza kuomba, atakwambia omba, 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 atakusababishia kutoa sadaka. Kumbe unakamata enzi yako, watoto wako hawataharibika. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Alivyoleta, kumbe wale watu wameenda kule, walivyorudi wanafika ofisini, mmoja anaingia ofisini kwake, alishapewa majini. Ghafla yule mtu akaanguka akaparalyze. Yule alienda kwa fundi akaanguka akaparalyze. Wa pili yake akawa kichaa. Mwingine akakimbia sasa kuja kujisalimisha. Akasema, Bwana, tumefanya haya. Lakini kabla hawajaenda alipata safari, sole nakumbuka. Kabla hajaenda alipata safari ya kwenda Morogoro, walikuwa na vikao Morogoro. Walipofika Morogoro wameshatuma kombora. Katika ulimwengu wa roho inaonekana message imefika, delivered. Imeshafika. Wanaonekana amepata ajali mbaya. Wanagongeana. Hapo akampigia simu akasema, hujambo? Sasa si jambo, naendelea vizuri. Habari za kikao, sema tuko salama. Wakajiuliza, mbona tumeona ajali mbaya? Akasema hapana, labda ni mwingine, sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Siri ya maombi, siri ya maombi ndani mwa ushindi. Unapoomba na Roho Mtakatifu anakuvika uwezo wa kimungu kutoka juu.
Wakarudi. Walivyorudi ofisini, ndio yule kijana akaparalyze, mwingine akawa kichaa, yeye akajisalimisha. Kwa sababu gani? Imeandikwa, washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Washindanao na Bwana watapondwa kabisa, na radi kutoka mbinguni itawapiga. Mungu aliamuru radi kutoka mbinguni ikawapiga. Ninavyokuambia mpaka leo yule mtu ameparalyze na kazi akaipoteza. Siri ya maombi na sadaka. Alisafiri hakurudi mikono mitupu. Alisafiri hakwenda, hakuja nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Walipoenda kwa fundi, naye akaja kwa fundi mzee wa siku. Ikasemekana, wakasema na ijulikane leo Mungu wa Eliya ni nani. Maana yake ziko madhabahu mbili. Iko madhabahu ya Mungu aliye hai, ina damu ya Yesu. Lakini iko madhabahu nyingine ya waganga na wanajimu. Hii madhabahu ina sadaka. Hawaendi kwa fundi mikono mitupu, wanaenda na kuku, wanaenda na mchele, wanaenda na fedha. Lakini wewe umekuja nyumbani Bwana, wiki nzima umekula, umeenda umekunywa supu, tena sema na chapati mbili, umeongezea, umesema ninaomba supu ya samaki, umekula. Umekula maharage haya kukukwama, umekula ugali, lakini nyumbani mwa Bwana umekuja na 500, umekuja na 200. Mungu anasikitika, anakuangalia, anasema hujui unaolifanya. Wenzako wanakutolea sadaka kubwa kubwa, wanazunguka kiti chako. Sivyo alivyomtoa sadaka, sivyo alivyomtoa sadaka na maombi, aliyepokea uwezo wa kimungu kutoka juu. Watakapomfuata wanakuta ukingo wa moto, wanakuta ukingo wa moto, wanakuta ukingo wenye nguvu ukimzunguka na kumlinda. Sawa sawa na Zakaria 2:5, Bwana amesema nitakuwa ukuta wa moto nikiwazunguka na kuwalinda. Sema amen. Sema amen. Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kila mwamini anayetamani kutembea katika maisha ya ushindi katika Mungu bila kuogopa vitisho vya adui. Roho Mtakatifu hakuja kwa ajili ya wenye dhambi. Roho Mtakatifu hakuja kwa ajili ya maadui. Roho Mtakatifu hakuja kwa ajili ya wasioamini. Alikuja kwa ajili ya kanisa tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya kutia nguvu pale unaposhindwa. Ndio maana ulikuwa unavuta sigara, leo huvuti. Ila sigara imeenda wapi? Umepokea uwezo kutoka juu. Ulikuwa unamiliki baa, baa imeenda wapi? Umeacha. Wengine walikuwa ni makahaba wanajiuza, ile kiu ya ukahaba imeenda wapi? Wengine walikuwa ni wachawi, wameacha uchawi, wanamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu tumepokea uwezo wa kimungu kutoka juu. Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kanisa. Roho Mtakatifu ni kwa ajili yako kukusaidia ili pale unaposhindwa uweze kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Kila Mkristo anayetaka kuhubiri injili yenye ishara na maajabu lazima ahitaji sana kutembea na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuhubiri injili yenye uwezo wa kimungu lazima uhitaji Roho Mtakatifu. Hutahitaji mafuta, hutahitaji kitu kingine, utahitaji uweza wa kimungu kutoka juu ndani mwa maombi. Siku moja mtu mmoja akaniambia, akasema, mama, haiwezekani. Wewe ni mtu mkubwa, kila wakati unatembea huku na huku, unahamishwa kikazi, unaenda hapa, unaenda hapa. Nenda nikupeleke kwa nabii. Ukifika tu atakwambia mambo yako yote. Sikujitambulisha kama mimi ni mama mchungaji. Na sipendagi mara nyingi kujitambulisha mimi ni mke wa mchungaji. Nikifika kwenye jamii yoyote najitambulisha jina langu. Nataka nijue ili niweze kujua kwanza, la kwanza napunguza kundi la maadui wa huduma. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Paulo anamwambia Timotheo, mwanangu, Mungu atakupa akili jinsi gani ya kufanya. Mengine Roho Mtakatifu anakupa. Unaenda tunaenda kwenye interview ya wenzetu na wanamiliki kiwanda, wameshatoa makafara, unafika pale sema haleluya na Biblia kubwa, haleluya, mimi ni mtumishi wa Mungu, nina uwezo kumiliki na kutawala. Ndugu atakupiga chini. Ingia kama kondoo.
Lakini unasema napakanyaga mahali hapa napamiliki na kutawala. Alipo mwenye haki miungu yote inanyamaza. Alipo mwenye haki miungu yote inazimika. Maana yake ghafla nuru yako itapambazuka. Utaanza kupambazuka, wataanza kuona tofauti. Wenzake wanaiba majuisi, wanaficha majuisi, wewe unatoka bila juisi. Unafanya kwenye kiwanda cha tiles huibi. Uko ofisini huchukui hata hela yoyote. Wataanza kwamba wewe mlokole nini au mchungaji? Watakutambua kwa matunda yako. Utaenda kule, utamiliki, utatawala. Akaniambia twende nikupeleke. Akifika atakwambia Biblia inasema majaribu hayana budi kuja. Ole wake ambaye hata stahimili majaribu. Ukisha kukubaliwa utapokea taji ya uzima. Ikiwa Yesu alijaribiwa katika kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa kwanza anasema akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Wewe ni nani uhitaji kutoka kujaribiwa? Utajaribiwa, lakini kila jaribu utakayokuja liko mlango wa kutokea. Anasema katika Zaburi 23, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya mto wa utulivu huniongoza. Anasema naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa sababu yeye yuko pamoja na mimi. Kumbe kuna majira ya kupita kwenye bonde la uvuli wa mauti, la kupungukiwa, la kukosa kazi, la kuumwa, lakini usifikiri uko peke yako, uko na Roho wa uweza ambaye yuko ametoka kwa Yesu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunalo jina la Yesu, tunalo neno la Mungu, tuna Roho Mtakatifu pia, na tuna damu ya Yesu. Hivi vitu ukivikamata unapata maisha yenye ushindi unaoleta mabadiliko. Sema amen. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kila Mkristo anayetaka kuhubiri Injili na maajabu anahitaji sana kutembea na Roho Mtakatifu. Ndipo atakuwa na uwezo wa kumiliki maombi ya kukamata nyakati na majira. Ukiangalia kwenye kitabu cha Tesalonika wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 5 anasema, kwa maana ndugu mnaopendwa na Mungu, twajua uteule wenu. Ya 5b anasema, 5a anasema ya kuwafikisha katika maeneo tu, bali katika nguvu na katika Roho Mtakatifu mwingi. Nitarudia 5a. Anasema ya kwamba injili yetu haikuwafikia katika maneno tu, bali na katika nguvu na katika Roho Mtakatifu, uthibitifu mwingi. Kumbe injili ya Paulo haikuwa ya maneno tu, ilijaa uthibitisho au udhihirisho wa nguvu za Roho Mtakatifu. Yesu Kristo anasisitiza atamwomba Baba naye atatupa msaidizi mwingine akae nasi hata milele. Ukisoma kitabu cha Yohana 14 mstari wa 15 hadi 17, Yesu anasema sitawaacha ninyi yatima. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naenda kwa Baba, lakini nitamuomba atawapa nguvu nyingi, atawapa msaidizi ambaye atakaa nanyi hata milele. Sema amen. Sema amen. Roho Mtakatifu ukimshirikisha kwenye maombi anakubebea tabu. Kwa sababu tumeona kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26 anasema kadhalika sisi hatujui kuomba ipasavyo. Mwalimu, hebu soma hilo andiko. Warumi, kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26 hadi 28.
Biblia Takatifu inasema, kadhalika Roho naye husaidia udhaifu wetu,
Anasema Roho Mtakatifu anatusaidia udhaifu wetu.
kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo,
Kumbe wewe na mimi hatujui kuomba ipasavyo kabisa.
lakini Roho mwenyewe hutuombea.
Roho Mtakatifu anatuombea. Anaombaje? Kwamba yuko mbinguni anaomba wewe umelala na koroma? La hasha. Mnakutana kwenye uwanja wa maombi. Sema amen. Unanielewa? Punga mkono hewani. Tunakutana kwenye uwanja wa maombi. Unapoanza ninaviringisha aibu. Sawa sana kitabu cha Joshua 5:9. Bwana umesema utaiviringisha aibu ya Misri, haitakuwa kwetu. Nami naviringisha aibu iliyoamuliwa juu ya watoto wangu, iliyoamuliwa juu ya kanisa, iliyoamuliwa juu ya familia yetu. Kwa sababu wewe ni muombezi.
Roho Mtakatifu yeye ndio mwenye nguvu zote, huja akaenda na kuiviringisha ile aibu. Sema amen. Endelea mwalimu.
Biblia inasema hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Anasema sasa kwenye yale maombi unayoomba, anakuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Anaomboleza. Utashangaa, utaomba kwa roho, utaomba kwa akili. Ulikuwa umepiga magoti na kushangaa, mbona nimeenda masaa mawili, nimeenda masaa matatu, imekuwaje? Kumbe Roho Mtakatifu anaugua, anaona mambo yanaenda kukupata mbele, ni mambo mabaya, amekusudia kifo kwako. Wewe hujui, unaimba tu tuonane paradiso, unasema na wewe unasikia na vinanda vinaimba. Kumbe Roho Mtakatifu anakupa taarifa kuna mauti inaingia nyumbani mwako. Anakwambia utaonana na mume wako paradiso, utaonana na mtoto wako paradiso. Omba. Anaona hujamuelewa, anakuletea ndoto, atakuletea maono kwamba mauti imeingia nyumbani. Nimeona watu wengi, magari nyumbani mwetu, nimeona nyumbani kwa mchungaji watu wengi tumevaa kanga. Kumbe Roho Mtakatifu maomba, zuia mabaya. Mwisho hakuelewi. Roho Mtakatifu ana njia nyingi, anakuletea wimbo, unakuta tuonane paradiso, tuonane paradiso, na wewe unaanza kusindikiza tuonane paradiso kwenye. Mwombaji aliyejaa nguvu za Mungu anaanza kukataa. Ninakataa mauti haitaingia nyumbani mwangu. Ninakataa mauti haitaingia kwenye kanisa. Ninakataa mauti haitaingia kwa watoto wangu. Ninakataa mauti haitaingia kwenye kazi. Hatutaonana paradiso. Tumepewa miaka mitimilifu. Tumesema tukiwa na nguvu ni miaka 80. Nami natamani kuishi miaka mitimilifu. Hata kufa mchungaji wala mama mchungaji, hata kufa mzee wa kanisa wala msaidizi, mchungaji msaidizi. Hakutakuwepo na mauti. Wataenda huku na kule, watasafiri kwenye ndege, wataenda kwenye mabasi, kwenye treni, watapanda meli. Itatimia andiko kwamba akiweko wenye haki, kwa ajili ya mwenye haki nitaiponya nchi. Ataiponya ndege, ataiponya gari, ataponya basi. Ni kwa sababu ya maombi. Bwana asifiwe. Unaona nini katika maisha yako? Unaachaje kuomba, mtumishi wa Mungu? Huwezi kukamata majira na nyakati. Utaishia kusikia kwenye historia. Watoto wataenda, wataanguka. Mimi wakati mtoto wangu yuko form 2, ameingia form 3, wakati anataka kufanya mtihani, nikaletewa maono kwamba mtihani wake umechukuliwa, umepelekwa sehemu nyingine, anautafuta. Anautafuta na hangaika, jasho imemtoka, ana siku mbili afanye mtihani. Nikamwambia baba yake, kuna mabaya yameamuliwa kwa mtoto wetu. Kuna mabaya yameamuliwa kwa mtoto wetu, tuombe. Akachukua sadaka, tukaweka sadaka iliyonona, tukaja madhabahuni, tukaishika pamoja. Nikaanza kufinyanga, ambia hakuna kuchukua mitihani ya mwanangu. Ikiwa kuna watoto wanaenda kwa wanajimu, wanapeleka majina, wanasoma, wanawasomea kwamba wewe wanapeleka majina watoto darasani mko wangapi? 40, leta majina, wanapeleka, wanaanza kuwaangusha, wanatuma majini, wanatuma mapepo, wanatuma mabaya, wanawashusha chini. Maana yake na wakwangu alikuwemo. Ndivyo wanavyofanya. Tukiomba kwa bidii, mtoto form 2 amepata division 1.7. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Ninaomba na Roho Mtakatifu. Wewe unaona nini, mtu wa Mungu? Kila wakati unakwepa maombi. Sawa, kuna machozi yaliyochelewa. Utasema mchungaji niombee. Mchungaji, mabaya ameingia nyumbani mwangu. Ataomba kwa sababu ni mtumishi wa Mungu. Lakini lazima gharama ya kovu litaonekana. Laiti mungeliomba, mabaya yasingeingia. Yesu anasema kitabu cha Mathayo, anasema ombeni msije mkaingia majaribuni. Roho hii radhi, lakini mwili ni dhaifu. Kumbe ameagiza mafuta ya kushinda au kuteleza kwenye maji ni maombi. Anasema ombeni msije mkaingia majaribuni. Bwana Yesu asifiwe. Hata yeye pamoja kwamba ni mwana wa Mungu alihitaji maombi. Kila wakati aliomba. Alipofika kwenye mlima aliomba mpaka machozi yakageuka kama tone la damu. Imekuwaje leo unaomba hallelujah Jesus, I know. Unajua maisha yangu, mimi ndivyo nilivyo. Niko uchi kwako, sijifichi. Yes Jesus, mimi najua unanipenda, Wewe ni mwema tu kwangu. Ndugu, sivyo maombi ya washindani. Hawakufanyia hivyo wenziko. Wenzako wanakuzunguka mara tatu kwa siku na sadaka nono. Tunakuja tunakamata. Tunasema hautavuka, hautaingia kwenye malango yangu. Ninakupiga, ninaharibu, tunateka mapigano. Kamanda mwenye nguvu hafanyi utani, mtapigwa. Lakini unaona wanasema nguvu nyingi wakati wa amani, lakini wakati wa vita tunatumia nguvu chache kwa sababu tulifanya mazoezi ya kutosha. Leo tunakusanya nguvu nyingi, wakati wa jaribu mambo yamekuwa shwari. Bwana Yesu asifiwe. Nikapelekwa katika roho, nakumbuka ninasema kila wakati, nikapelekwa katika roho. Roho Mtakatifu anasema atakujulisha yajayo. Na sehemu nyingine imeandikwa, anasema halitawapata jambo lolote bila kuwajulisha wenye haki. Hakuna jambo linaweza kuingia nyumbani mwako mpaka ujulishwe, labda uzembe mwenyewe. Naambiwa, naonyeshwa, napelekwa tena mpaka nakumbuka, mpaka nyumba naambiwa eneo hili liko Masaki. Napelekwa katika roho, kwa sababu Roho Mtakatifu ni roho, kila mahali yupo. Wakiwa na vikao kijiji kwenu yupo, akiwa sehemu yoyote yupo. Yesu amesema ninawaachia msaidizi ambaye atakaa nanyi hata milele, ndio Roho wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda peke yako, ndio maana mambo yamekuwa magumu. Bwana asifiwe. Hebu tupungiane mkono hewani. Amen. Maana yake nini? Nikapelekwa, nakumbuka, nasimama, naona katika roho, lakini nimelala. Naambiwa mama mmoja, wako wanaume wawili, wanawake watatu. Mwanamke mmoja amesimama anatoa ripoti, anasema mimi mmeniambia nimuue huyu mwanamke, nimetangaza, nimetembea naye, nimeshindwa. Umeshindwaje? Anasema kila ninapomtafuta Mungu wake amemwekea ukingo wa moto, nashindwa kumfikia. Kwa hiyo mimi nakuja kukiri kwamba siwezi. Naambiwa unasikia? Lakini hapo nimeshachoka, nimelala kitandani, ambaye Roho Mtakatifu kwa kweli mimi hunipendi, kwanza sioni nguvu zako, wewe hauko pamoja na mimi, mbona napita katikati ya magumu, hunisaidii, nimechoka, nimelala kwenye kitanda hivi. Nikahamishwa katika roho. Akasema ungelijua wanapambana kwa ajili yako. Akasema sisi kwa nini? Akasema tutataka tumuue huyu mwanamke. Tukishamuua tutatengeneza mwanamke wa kwetu, halafu mchungaji atamuoa. Akishamuoa ile huduma tutaikamata hivi, hata tusumbua tena. Hatuna raha mjini, hatuna raha tena kwenda, kazi zetu zimeharibika kwa sababu yake. Sasa tufanyeje? Tuue mke wake. Lakini nimezingirwa na ukingo wa moto. Watapanga mikakati, nitaishi miaka mitilifu yenye heri. Watafanya wanaoyafanya, lakini sitakufa, nitaishi niyasimulie matendo makuu ya Mungu. Ndio maana hata yule mpendwa sikumchukia. Alisema mama mchungaji atakufa nitaolewa mimi. Nikasema nimeshajua kabla hujatamka. Sitakufa, nitaishi. Sifi, nitaishi. Niyasimulia matendo makuu ya Mungu. Ninaishi miaka mitimilifu, nione mema nimeyaona sasa. Na nitaona. Tunahitaji tuzalishe lingine Dodoma, tunahitaji tuzalishe lingine Arusha, tunahitaji tuone kuna makongamano makubwa wanawake. Nasimama mama askofu, mama wa miaka 50, 60 nafundisha imani. Miaka 70 nafundisha. Maana yake hii madhabahu itazaa maaskofu, itazaa wachungaji, itazaa wainjilisti. Nani wa kuwafundisha? Ni mama mchungaji hapa. Lazima Mungu anilinde miaka mitimilifu kabla haujapelekwa kwamba nitakufa. Nilishapelekwa kuonyeshwa. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Wanapozingira ndoa yako, Roho Mtakatifu yupo. Yeye anasema utaucheka wakati ujao. Anakuta na ucheka, sema usilie, tuko pamoja na wewe, inuka, hutakufa. Akasema sasa nifanyeje? Mbinu nyingine atakayotumia, akasema sasa tunatuma nguvu ya, yani wanatuma nguvu ya upako wa kizinaa juu ya bosi wangu kazini.
Halafu atanisumbua. Akasema atakaponisumbua nikikubali Mungu wake atamwacha, kwa sababu Mungu hashirikiani na mtu anayetenda dhambi. Nikagundua siri. Ninaenda kazini kifua mbele, naimba, Mungu nipenda, apenda watu, Mungu nipendo, anipenda. Asikilizeni furaha yangu, Mungu nipenda, apenda watu. Haleluya, Mungu penda, apenda watu, Mungu nipendo, anipenda. Naingia Jumatatu, naona anaanza kunisindikiza ofisini, nacheka. Nasema shetani hujanipata. Akaanza kuniambia ni amevikwa sura ya kipepo. Usione na wanakuapproach kwamba wanakupenda, wanataka kutoa kwenye uwepo wa Mungu. Wameona ushindi wa kimungu. Anaweza kaja hata mtu ambaye ulikuwa unamheshimu na muamini. Nikasema, namcheka namwambia hujui, mimi ni chombo kiteule cha Bwana. Ukinigusa unagusa mboni ya jicho la Mungu. Mungu atakuua. Hujui kazi yako itaharibika. Hujui. Ndani ya wiki mbili ghafla nikajikuta Roho Mtakatifu amesababisha uhamisho, nikahamishiwa sehemu nyingine. Ninaenda. Roho Mtakatifu ameniponya. Siri ya kuomba katika maombi pamoja na Roho Mtakatifu. Unashinda na zaidi ya kushinda. Wewe unaishije? Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwalimu. Bwana asifiwe. Lengo kuu la kumleta Yesu Roho Mtakatifu ni nini? Kupokea nguvu za Mungu toka juu. Kwa nini Yesu anasema msitoke mpaka mvikwe uwezo kutoka juu? Maana yake ni hii, kupokea nguvu za Mungu kutoka juu mbinguni ili tuweze kushinda yale yanayotushinda. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 anasema msitoke. Kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu kisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Anasema lengo la kumleta Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kupokea nguvu kutoka juu mbinguni. Lengo tuwe mashahidi wa Yesu kutoka Yerusalemu. Yerusalemu yako ni kijiji sasa. Nashangaa wewe siku hizi mpendwa, huyu shahidi wa Yesu unakuja mwenyewe, tena Biblia unaiweka, hubebi Biblia ukaiweka hivi. Leo watu wachache wanaweza kutembea na Biblia, ni wachache. Wanatafuta mpaka mfuko wa lambo, wanatafuta mifuko wanaficha. Halafu anambia natoka tu mwenzangu, sina, natoka tu nazunguka zunguka. Utazunguka sana, kwa sababu umeyaumba, una nguvu ya uumbaji ndani mwako. Nani anaweza kusema ukawa shahidi, ukamshuhudia Yesu, ukashuhudia Yesu kwamba njoni muone hivi viti vinakuangalia, utaulizwa mbinguni. Nani leo anaweza katoka kwenda kushuhudia? Yesu akasema mtapokea nguvu kutoka juu, mtakuwa mashahidi wangu kutoka Yerusalemu mpaka Samaria na mwisho wa nchi. Kwa nini hamui mashahidi wa Yesu? Kwa nini hamshuhudii? Lazima mwambie njooni muone Yesu anaponya na kuokoa. Haya mambo magumu, kwa nini uhangaike? Yesu ni mwema. Yule mkurugenzi ashuhudie mkurugenzi mwenzake. Yule mfanyabiashara ashuhudie mfanyabiashara mwenzake. Mwanafunzi amshuhudie mwanafunzi mwenzake. Yule mama wa nyumbani amshuhudie mama wa nyumbani mwenzake. House girl, nenda nyumba ya jirani, shuhudia msichana wako wa kazi mwenzako. Mchunga ng'ombe na mchunga mbuzi ashuhudie mchunga mbuzi mwenzake wanapokutana, kila mtu kwa saizi yake. Dereva, mnapokaa kwenye sehemu ya parking, mshuhudie habari za matendo ya makuu ya Mungu. Ukiona huwezi kushuhudia, nunua vitabu. Mimi ni mwandishi mpaka nimeshindwa kutoa kitabu kingine. Hiki hapa, misingi ikiharibika mwenye haki afanye nini? Malezi ya watoto ndani mwa familia. Kuna kipengele kinasema jinsi gani uweze kugeuza mtoto walioharibika. Viko vipengele vitatu. Hii kitabu ni shilingi 1000 tu. Lakini ukichukua ukanunua vingi 10, ukamwambia Mungu hii ni sadaka yangu.
Ni kununua, ni kurudisha chapisho. Kitabu cha colored, picha yenyewe ni zaidi ya shilingi 1000. Ukija hayo picha, maandishi ni shilingi, na nimekiandika sio siku mbili siku tatu, nimeandika siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Kuhusu malezi ya watoto, ukinunua anza navyo. Roho Mtakatifu atakupa kitu cha kusema, chukua kitabu hiki kizuri. Unaona malezi ya watoto, inawezekana mtoto wako ana shida, atakusaidia. Unaanzia hapo. Hata kwamba mtoto wangu mvuta bangi, ndugu, Yesu anaweza. Yesu anaweza. Alifanya kwangu, akanilelea watoto wangu. Nilimsikia mama mwingine kanisani akishuhudia mtoto wake alikuwa anavuta bangi, alikuwa mwizi, alikuwa amepotea, lakini kwa sababu alikuja kwa mchungaji Katunzi akamuombea, Mungu alimgusa, na utakuwa umeshamuombea, utakuwa umemzalia Yesu matunda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lengo kuu la kumleta Roho Mtakatifu ni anasema ni Roho Mtakatifu ndiye kinara mkuu wa maombi, kwamba tupokee nguvu za Mungu toka juu. Lakini Roho Mtakatifu akiingia huondoa matendo ya mwili. Ukisoma Galatia 5 mstari wa 16 hadi 21. Matendo ya mwili ni dhahiri. Matendo ya mwili anasema uchafu, ibada ya sanamu, uasherati, uongo, yani mambo yanayofanana na hayo, machafu yote tunayoyajua ni matendo ya mwili. Roho Mtakatifu akiingia huondoa matendo ya mwili. Utakutana na mtu hata kama anahubiri, hata kama ni mwimbaji, ujua yuko mwilini, utamuona matunda yake ya mwili yanazaliwa. Lakini muombaji na Roho Mtakatifu, matendo ya mwili yanafishwa, matendo ya Roho Mtakatifu yanazaliwa, matunda ya Roho Mtakatifu yanazaliwa, ambao Galatia 5:22 hadi 24. Galatia sura 5 mstari wa 22 hadi 24. Anasema upendo utazaliwa, furaha itazaliwa, amani itazaliwa, uvumilivu utazaliwa, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Hutakula zaka, hutakula sadaka, vyote atazaliwa. Kwa hiyo akishazaliwa ndani yako utakuwa na kiasi. Pamoja Yesu kuwa mwana wa Mungu, alimhitaji Roho Mtakatifu na kumngoja kwenye maombi. Amen. Roho Mtakatifu ana majina mengi, atajifunua, muda hautoshi. Siku nyingine Roho Mtakatifu akinipa nafasi nitafundisha kwa kina. Lakini tuone sifa za Roho Mtakatifu, ili unapoenda kuomba ujue Roho Mtakatifu ana sifa gani. Sifa za Roho Mtakatifu, yeye ni wa milele. Yeye ni Roho, hafi, ni wa milele. Alikuwepo wakati wa uumbaji. Ukianzia Mwanzo sura ya kwanza, sema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Roho ya Mungu ilitulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Kumbe roho huyu wakati ule, leo anaitwa Roho Mtakatifu, lakini wakati wa Agano la Kale, wakati wa uumbaji alikuwa Roho ya Mungu. Kumbe Roho ya Mungu imegeuka, imekuja kuishi katikati yetu. Ndio maana Yesu anatoa siri, anasema nawaambieni msitoke Yerusalemu mpaka mpokee nguvu kutoka juu. Sema amen. Ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania, muda hautatosha, utasoma nyumbani. Waebrania sura ya 9 mstari wa 14. Roho Mtakatifu ni wa milele, hata kufa. Yuko hai milele na milele. Yuko katikati yetu na ndiye atakayelinyakua kanisa na tutaenda naye mbinguni. Kwa sababu tutaishi katika roho, yamkini tutamuona. Kwa sababu na sisi tutavaa miili ya roho, sio miili ya nyama. Sema amen. Lakini sifa nyingine ya pili, Roho Mtakatifu yupo kila mahali. Roho Mtakatifu yupo kila mahali. Kitabu cha Zaburi 139 mstari wa 7 na wa 9. Yuko kila mahali. Daudi anasema, nijifiche wapi Mungu? Niende kuzimu nikatengeneze kitanda? Wewe upo. Nikatengeneze kwenye miamba? Wewe upo. Kila mahali, hata unapokuwa unawaza, unanena, unafikiri, yeye yupo anakusikiliza, anahuzunika. Sema amen. Lakini sifa nyingine ya tatu, Roho Mtakatifu ni muumbaji. Tumeona kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2. Alipokuwa Mungu akasema na iwe nuru, Roho Mtakatifu alitengeneza nuru ikawa. Aliposema Ardhi na itoe kila aina ya kiumbe, kila aina ya mnyama. Siku ya sita anasema ardhi na itoe kila aina ya kiumbe hai, kinachotambaa na kisichotambaa, kinachofugwa na kisichofugwa, kinachokaa porini na kinachokaa nyumbani. Asema ghafla ardhi ikatutumuka, kaanza kutoa matembo, kaanza kutoa simba, kaanza kutoa manyangumi, ikatoa kila aina, wanyama wa kila aina. Ule vifanye vitembee, roho wa uzima ndiye alikuwa anapulizia pumzi. Halafu anatokea simba anayetembea. Ndio maana wale, kwa sababu hawakuumbwa, unaweza ukafanya sherehe ukakuta mtu anachinja kuku 1000, watasema nyumba hii ina sherehe nini? Mbona kuku 1000? Tumeona amechinja ng'ombe, tumepita pale maeneo ya kijiji wanachinja ng'ombe 10, hakuna anayesema, kwa sababu vilitokea. Roho Mtakatifu uhai ukaingia, vikaishi. Lakini mwanadamu ni pumzi ya Mungu. Ndio maana chinja tu mtoto mdogo mpaka BBC itatangaza, kwa sababu umetoa roho ya Mungu ndani mwa mtu. Sema amen. Ndio maana mtu anapokufa wanasema roho imemtoka, unabaki mwili. Ndio maana unapotaka kutenda dhambi, unataka kufanya dhambi, roho, mwili unasisimka, mwili unakushawishi, kwa sababu asili ya mwili ni kukupeleka kwenye majivu, kupeleka kwenye udongo. Lakini asili ya roho inatetemeka kwa sababu inaona moto. Kwa sababu ikitenda dhambi inaenda kwenye moto, lakini roho ikitenda mazuri inaona mbinguni. Kwa hiyo yule anayefanya mabaya, anataka kuiba, ndio maana mwana anageuka, anaangalia, anaangalia, anataka kwenda kufanya dhambi, anafikiri hajamuona. Roho Mtakatifu analeta. Sema amen. Hata kama unajaribu, Roho Mtakatifu atatuletea, kwa sababu kanisa ni mwili mmoja wa Kristo dunia nzima. Unaingia kwenye jaribu, tutaletewa waombaji. Umetenda dhambi, tutaletewa waombaji. Unapita kwenye jaribu, utaletewa waombaji. Usifikiri umejificha kwenye uso wa Mungu, tunakuona. Tunaona utukufu wa Mungu umepotea. Sema amen. Ashukuriwe Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunapoungama na tusamehe dhambi zetu. Kwa yuko kila mahali. Amen. Kwa hiyo ukisoma kwenye Ayubu 33 mstari wa 4 utamuona Roho Mtakatifu ni muumbaji. Lakini Roho Mtakatifu, sifa ya 4, Roho Mtakatifu huchagua watumishi na anatufanya tujue yote. Roho Mtakatifu ndiye anayegonga muhuri watumishi. Anataka uwe mchungaji, atakuwekea alama. Anataka uwe mwalimu, atakuwekea alama. Wengine walikataa hata uzee wa kanisa. Sitaki mchungaji mimi, uzee wa kanisa. Kumbe Roho Mtakatifu anakuwekea alama ya utumishi. Utakwepa, atasababisha biashara ita collapse, atasababisha na hangaiko na inuka mpaka utakapokubali kumtumikia. Anasababisha mabaya, misukosuko mingi, atasababisha magonjwa. Ukimtumikia anaweka ukingo. Tunaona mama yetu, rais wetu, kabla hajawa rais alikuwa anatembea peke yake, anaenda peke yake, anaendesha gari. Aliposimikwa kuwa rais, ghafla majeshi yote ya ulinzi na usalama yakaongeza ulinzi juu yake. Halindwi Samia Suluhu, inalindwa cheo chake cha rais. Ndio maana kinaanza mheshimiwa rais. Amen. Amen. Roho Mtakatifu huchagua watumishi, anakuwekea alama, alama ya utumishi. Sema amen. Kwa hiyo unapomtumikia anakuwekea ulinzi. Hakulindi wewe. Leo halindwi Samba, leo halindwi Mama Mgaya, Christina Mgaya ni wa kawaida tu. Utumishi aliowekewa unawekewa ukingo. Kila anakokwenda anawekewa ukingo. Ndio maana mimi nalindwa na ukingo wa moto, kwa sababu sio mimi. Nikitoka nje ya msalaba ni lecho wa kawaida, nitashambuliwa, lakini ni kwa sababu na utumishi nitalindwa. Sema amen. Sema amen. Roho Mtakatifu ni mwenye uwezo wote, anajua yote, ana nguvu zote. Lakini pia yeye ni nafsi ya tatu ya Mungu katika kupewa nafasi ya utawala kwa Mungu, yeye ni nafasi ya tatu. Amen. Lakini pia Roho Mtakatifu Yeye ni roho wa uzima. Mungu alipoumba alitia uzima. Katika maisha ya Daudi yalijaa maombi. Baada ya kutiwa mafuta, walipoinuka maadui zake walidhoofika, yeye akaendelea kustawi. Kila wakati muombaji wanapokuinukia, hakika wao watadhoofika, lakini wewe unastawi. Tamalizia kwa neno hili. Roho Mtakatifu ndiye atakayeondoa kanisa duniani. Mwalimu, nisomee kitabu cha Ufunuo na malizia kwa andiko hilo. Wewe jibaraguza unavyojibaraguza, fanya unaoyafanya, lakini kanisa kunyakuliwa nda. Mkuu wa msafara wa kwenda mbinguni ni Roho Mtakatifu, hakwepeki, ni wa muhimu. Kitabu cha Ufunuo sura 22 mstari wa 10 hadi 17, nitamalizia hapo.
Biblia Takatifu inasema Ufunuo 22 kuanzia mstari wa 10 hadi 17. Akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki,
Anamwambia mtumishi wa Mungu Yohana, anasema usiatie muhuri maneno haya kitabu hiki.
kwa maana wakati huo umekaribia.
Anasema wakati wa kwenda mbinguni umekaribia.
Mwenye kudhulumu azidi kudhulumu,
Anasema mwenye kudhulumu endelea kudhulumu tu, tena uongeze kudhulumu. Hata nyumbani mwa Mungu dhulumu chochote, hata sadaka dhulumu tu.
na mwenye uchafu azidi kuwa mchafu,
Na mchafu endelea zinaa, fanya tu. Wewe wanangu kwenye praise au kwenye kwaya kikuapproach, sikubali ukaenda naye motoni, kataa.
na mwenye haki azidi kufanya haki,
Anasema mwenye haki aendelee kufanya haki,
na mtakatifu azidi kujitakasa.
na wewe uliye mtakatifu na muombaji endelea kujitakasa.
Biblia inasema mstari wa 12, tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami.
Anasema Yesu anakuja upesi na ujira kumlipa kila mtu sawa sawa na matendo yake.
Mimi ni Alfa na Omega.
Anasema yeye ni mwanzo na mwisho, ni Alfa na Omega, alikuwepo wakati wa uumbaji, hata sasa yupo.
Mstari wa 14, heri wazifuao nguo zao, wawe na amri ya kuendea mti wa uzima,
Anasema heri leo, tuna heri. Sema, mwambie mwenzako una heri leo. Umekuja kufua kwa neno la Mungu nguo zako. Nguo zako ni roho yako, sio mavazi haya. Ana heri mtu yule anayefua nguo zake ili aweze kuendea mti wa nini? Wa uzima. Una heri uliokesha, una heri uliofunga, una heri uliotoa sadaka, una heri, una heri, una heri kubwa.
na kuingia mjini kwa malango yake.
Anasema na kuingia mjini Yerusalemu mpya kwa malango yake.
Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji,
Anasema huko nje huko mbwa. Maana yake wale wanaokunywa yale tap tap, wanaofanya mambo yasiyofaa mbele za Mungu wanaonekana ni mbwa. Kuna walevi, kuna wachawi, kuna wauaji, kuna mambo kadha wa kadha. Mtu na wewe ambaye unatenda dhambi umejiingiza nyumbani mwa Mungu, na wewe ni miongoni mwao mbwa wako huko nje, ili umejiingiza nyumbani mwa Bwana. Mbinguni wakiangalia wanaona watakatifu na mbwa amekaa katikati ya watakatifu.
na hao waabuduo sanamu, na kila mtu apendaye uongo na kuufanya.
Na hao wanaoabudu sanamu, na kila mtu anayependa uongo. Umeona mwenzako, hey, shoga uko wapi? Nikupe mpya. Leo umemuona alivyovaa yule mama mchungaji, kilemba chake kimekaa hivi, halo halo. Apendaye uongo na kuufanya, anaulipia nauli, anasafiri. Anasafiri kupeleka anasema ole wake. Endelea.
Biblia inasema mstari wa 16, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu
Anasema Yesu amemtuma malaika. Malaika ni mimi leo nimesimama kukwambia habari hizi.
kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa.
Anasema kuyashuhudia mambo haya katika kanisa la Kijichi EAGT City Center, na kushuhudia. Mtakatifu aendelee kujitakasa na mchafu endelea kujichafua tena tena na matope uoge.
Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
Anasema yeye ni shina la Daudi, nyota ya asubuhi inayong'aa. Ndio maana tunang'aa waombaji, tunashinda na zaidi ya kushinda.
Nyota ya asubuhi. Endelea mstari wa 17 ndio lengo kuu.
Na Roho na bibi harusi wasema,
Anasema hivi, Roho anasema, unaona pale anasema Roho na bibi harusi anasema njoo. Maana yake Roho Mtakatifu wakati ule sasa parapanda italia, haya yote yameshafanyika, yeye atasema, ataanza na Roho. Yesu atamwambia, Mungu Baba atamwambia ni majira ya kunyakua kanisa, nenda. Biblia inasema Yesu hajui hata siku na saa ya kuja kunyakuliwa kanisa. Imebaki kwenye moyo wa Mungu mwenyewe. Anasema kama angelijua angetuambia, kwa sababu anatupenda, ametununua kwa damu ya thamani. Kwa hiyo anatamani dunia nzima watu wote waende mbinguni. Ndio maana Mungu alivyogundua upendo wa Yesu ni wa pekee, ni wa ajabu juu ya kila mtu. Anatamani watu wote watubu na kurejea, akaamua siri ya unyakuo ibaki kwenye moyo wa Mungu. Kwa hiyo Mungu atamwambia Yesu, sasa ni wakati wa kunyakuliwa kanisa. Yule bibi harusi tuliomsubiri, majira yake yamefika. Yerusalemu mpya iko tayari, paradise. Meza. Maana yake wanakutamani. Biblia inasema wale manabii wa zamani walitamani waishi kama majira kama haya, kwa sababu kuanzia Adamu mpaka kwenye kitabu cha kwa Yohana Mbatizaji ni waliishi kwenye agano la kale. Kuanzia Yesu Kristo, sisi ni mabibi harusi, wale ni waalikwa. Kwa hiyo sisi tutakaa high table. Kwa hiyo hata Ibrahimu, Elia aliyeita moto, anatamani kuishi maisha ya leo. Angepewa nafasi ya kurudi, angeshuhudia mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, angesema tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni, Yesu anarudi. Njooni msiangamie. Njooni. Alitamani. Kwa wale watakuwa waalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Sisi ni mabibi harusi. Kwa hiyo atamwambia sasa, Roho Mtakatifu uko wapi? Mwambie Roho Mtakatifu aandae kanisa kunyakua. Kwa hiyo Yesu ataliambia sasa, Roho njoo na bibi harusi njoo, watanyakuliwa. Tule afuaye mavazi kwa damu ya mwana kondoo. Namalizia kwa mfano huu. Siku moja nilionyeshwa maono ya live, mpaka leo nayakumbuka. Nikaletewa maono ya pili, bibi harusi, binti aliyetengwa, aliyebaguliwa na ndugu zake, hawakumpenda. Yaani kwenye familia kwa na mabinti wawili, mmoja anapendwa, mwingine hapendwi. Lakini yule binti alizungukwa kila wakati, kila wakati anazungukwa, kila wakati anazungukwa. Alafu yeye yule mwingine anatumwa, anaenda shule, yule binti anapelekwa kuchunga ng'ombe. Lakini sehemu ilikuwa ni nyika, kuna majani mengi, yuko pale na huzuni, anashinda bila kula. Ghafla katika ile bonde akatokea kijana, akampenda, akampa, akasema nimekupenda, akampa pete, akampa bangili za dhahabu, akamvika cheni, akasema agizo ni hili, mimi naenda kuandaa harusi, naenda kuandaa harusi, nitarudi, usimpe vitu vyovyote, kwa sababu nitakapokuja kwenye hiki kijiji nitatafuta mtu aliyevaa cheni, aliyevaa pete na aliye na mabangili. Yule binti walivyoona kashangilia nyumbani, wanashangilia, akawaambia ni true kabisa, nimeonyeshwa maono. Akamwambia yule binti, akasema hivi, akasema bibi yake akaanza kumuonyesha upendo, anamzunguka, anamwambia nipe nijaribu. Aliambia mchumba wangu aliniambia nisimuonyeshe, nisimpe mtu yoyote. Akambembeza, kana mpeleka machunjoni kule wanakochunga. Yule binti akavua cheni akampa yule bibi, akavua bangili akampa bibi. Alipompa pete tu, ghafla akatokea farasi ni wengi wengi wanakimbia. Yule binti analia, analia, ghafla akawa uchi, analia, anagaragara kwenye majani, anamkimbiza yule bibi. Lakini yule bibi, bwana harusi yule akamfuata yule bibi ambaye ana bangili, akasema ndivyo lilivyo kanisa. Shetani anakuzunguka, anaweza kukufuata kukwambia my friend, wewe ni mzuri sana, haijalishi, usijali, tutatubu, tutende dhambi, usiwe na wasiwasi, kwani kuna mkamilifu duniani? Anataka kukunyang'anya pete yako. Kumbe siku na thubutu tu, mwana wa Adamu anarudi. Linda utakatifu. Tangu siku hiyo ninapotaka kurudi nyuma, Nakumbuka ile picha, nafikiri bangili nazivua, nafikiri nachoka, nakata tamaa, lakini nakuja kwenye maombi natiwa nguvu tena. Mungu akubariki. Naomba wimbo wa kuabudu.
Haya sasa kumekucha ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.